Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala ash-shamsa siraja wal qamara nura wa ja'ala layla libasa wan nahara ma'asha. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehma na amani zimfike mbora wa umma huu, na si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwa kusifika na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, na akielezewa katika kitabu kitukufu cha Qur'ani kwamba warafa'na laka dhikrak. Ndugu zanguni, ikhwani, baada ya hayo nipende kuambieni ya kwamba leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutapata faida kubwa ya njozi ya shimo. Njozi ya shimo, yani mtu umelala ukaota shimo, alhafru fil manami, kuota shimo usingizini, nini maana yake? Kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, inshallah kaa hapo unisubirie niweze kukupa dondoo za aina mbalimbali, yarhamukallah inshallah. Na kabla sijakupa dondoo hizo, kwanza nikwambie wapo watu wanaoona kwamba ndoto ni ushirikina, ndoto zinapelekea ushirikina, na kusema kwamba msipende sana kufuatilia mambo ya njozi, mara nyingi njozi zinapelekea kwenye ushirikina, mara nyingi njozi zitakupelekea umkufuru Mwenyezi Mungu. La, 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 ya salam, subhanallah, ya la rawa. Allah tabaraka wa taala anasema katika kitabu chake kitukufu katika Suratu Safat aya ya 102 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Maneno haya anasema Mtume Ibrahim, lakini pia anasema Mtume Ismaili alayhim assalam. Mtume Ibrahimu anasema ya bunayya, ewe mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahuka, mimi naona usingizini, nimepata kuona usingizini kwamba nikikuchinja. Fandhuri madha tara, embu fikiria mwanangu, unaonaje, nikuchinje au nisikuchinje? Naye mtoto akasema, qala, akasema mtoto, ya abati fi'ali ma tu'mar, ewe baba yangu fanya yote unayoamrishwa. Satajiduni insha Allah minas sabirin, utanikuta nikiwa na kusubiria, wala sitokimbia, takusubiri tu uweze kukamilisha ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia njozi Mwenyezi Mungu akazieleza ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani pale aliposema katika suratu Yusuf aya ya 4 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Sadaqallahu al-azim. Haya ni maneno ya Mtume Yusufu alayhi salamu akimweleza baba yake mzee Yaqubu akisema, ya abati, e baba yangu, inni raaitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara, mimi nimelala nikaota nyota 11 na mwezi na jua, raaituhum lisajidina, nimeviona kabisa usingizini vikinisujudia. Subhanallah. Njozi hii anaipata kuipata Mtume Yusufu alayhi salam. Na baba yake mzee Yakubu, kwa sababu naye alikuwa ni fundi mzuri kabisa, ana ilmu kubwa kabisa kwa Allah tabaraka wa taala, yaburu ru'ya, anajua kabisa ru'ya namna gani zilivyo. Akasema, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida, e mwanangu, usiwahadithie ndugu zako njozi hii, kwa sababu ndugu zako watakufanyia vitimbi vya aina mbalimbali.
Kwa sababu mzee Yakubu tayari ashajua mwanaye anaenda kuwa ni mtu mkubwa kabisa katika dunia hii, katika ardhi hii. Anamwambia, mwanangu, usiwasimulie nduguzo njozi hii. Inna shaitana lilinsan aduwwu mubin. Tena akamalizia kusema hakika shetani kwa mwanadamu ni adui wa waziwazi. Maana yake ni nini? Maana yake kumbe katika njozi kuna mafanikio makubwa. Maana yake katika njozi kuna mipango yako, ahadi zako, biashara zako, kazi zako, utukufu wako, utajo wako, nuru yako inapatikana katika njozi. Sasa ukiwahadithia watu wanaweza kaizima yote ambayo uliokusudiwa kuyapata, na hayo yatatokana kwa sababu shetani atakuja kufanya kazi ya wewe kuja kuharibikiwa. Ndio maana mzee Yakubu akamalizia akisema inna shaitana lilinsan aduwwun mubin. Kwa hivyo waweza kuona kwamba namna gani mtu anaweza kafikia mafanikio yake kwa kupitia njozi anazoziota. Subhanallah. Na Mtume Yusuf alayhi salam akaweza kuyafikia mafanikio yake kupitia njozi aliyoletewa bishara njema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka na wewe unaweza kuwa unapata njozi nzuri zenye mafanikio makubwa, lakini na shetani naye hakai mbali kwenye njozi yako hiyo, alimradi akuharibie na wala usiweze kuyafikia malengo yako. Inshallah muombe Mwenyezi Mungu akufanyie kila kheri. Lakini Allah tabaraka wa taala akasema katika suratu Yunus aya ya 64 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, lahum bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, kwamba wana wao bishara njema katika dunia hii. Na haya yalipatwa kuulizwa kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na Ubada ibn Samma qal sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba nilimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam an hadhihi alaya, kwa aya hii lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Ubada alimuuliza Bwana Mtume kuhusiana na aya hii, nini Mtume alichomjibu? Mtume akasema faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akasema laqad sa'altani ani shay'in ma sa'alani anhu ahad ghayruk hiya arru'ya saliha yaraha arrajul au tara lahu. Bwana Mtume akamjibu akasema, kwa kweli umeniuliza jambo kubwa kabisa ambalo hajapata mtu yoyote kuniuliza kuhusiana na aya hii. Kwa hiyo maana yake ni ru'ya saliha, maana yake ni njozi njema ambazo anazoziota mtu, anazoziona mtu. Kwa hiyo Bwana Mtume anafasiri aya ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, Mwenyezi Mungu aliposema katika suratu Yunus aya ya 64 kwamba lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, wana bishara njema katika uhai huu wa dunia na akhira. Maana bishara hiyo ni njozi zilizokuwa njema. Lakini anapatikana mtu anakuambia, usifuatilie njozi, njozi zinapelekea ushirikina, njozi zitakukufurisha wewe, sijui na nini. Ya salam, subhanallah. Ama pia njozi zimethibiti katika sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ar-ru'ya thalatha, farru'ya bushra min Allah ta'ala, wa ru'ya min ash-shaytani, wa ru'ya yuhaddithu biha al-insan nafsa fayara. Hii ni hadithi maarufu kabisa. Bwana Mtume anaelezea njozi zipo aina tatu. Njozi ya kwanza ni bishara njema kutoka kwa Allah. Njozi ya pili ni njozi ya sheitani, na njozi ya tatu ni njozi ambayo inamuelezea mwanadamu mwenyewe mazingira yake na maisha yake mazima jinsi anavyoishi. Lakini pia Mwenyezi Mungu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema dhahabati nubuwat wa baqiyatil mubasharat, kwamba utume umeondoka na zimebakia ni bishara, manake njozi tu. Sasa inshallah fuatilia njozi zako, achana na yule anayekuambia kwamba njozi haram, njozi ushirikina na nini, achana naye. Wewe fuatilia njozi yako. Katika njozi yako kuna mafanikio yako ya biashara yako, ya kazi zako, shughuli zako, maisha yako, mume wako, mke wako, familia yako, dunia yako. Lakini pia katika njozi kuna maradhi yako, shida zako, mitihani yako, ajali yako, mabalaa yako.
Na nini ya kuweza kuyaondosha na nini kuweza kupata kheri hizo. Fuatiliana na mimi tuweze kuyaona makubwa kwa uweza wake Subhanahu wa Ta'ala katika njozi hii inayoelezea alhafru fil manami, kuota njozi ya shimo usingizini kwa uweza wake Subhanahu wa Ta'ala inshallah. Sasa leo nianze na njozi hii kwa uweza wake Allah Dhul Jalali wal Ikram. Inshallah nikupe njozi hii inasema, tunasema kwamba sehemu ya kwanza au sehemu ya kwanza ya njozi hii ya kuota shimo, tunasema mtu anapolala kisha akaliona shimo usingizini mwake, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba jiandae kufanyiwa vitimbi na jiandae kudanganywa. Pia inajulisha kuwa vitimbi unavyowafanyia wenzako vitarejea au vitakurejea wewe mwenyewe. Sio njozi nzuri. Sio njozi nzuri ukiona shimo, shimo kama shimo, haijalishi shimo hilo lilivunjika, lilipasuka, lilikuwa linatolewa mchanga au lidumbukia, yani umeona kwamba lile pale ni shimo, basi maana yake ni hiyo, na maana yake sio nzuri. Mwenyezi Mungu akufanyie kheri, na inatakiwa ufanye dua maalum ya kuweza kuondosha balaa hilo. Lakini pia tunasema mtu anapolala kisha akaota, nukta ya pili hiyo ya kuota shimo, mtu anapolala kisha akaota kuwa anachimba ardhi na mchanga wake unakuwa ni mkavu, basi njozi hiyo inamjulisha kuwa utapata mali nyingi sana, mali itakuwa kubwa kulingana na ukubwa wa shimo ulilokuwa ukilichimba na wingi wa mchanga uliokuwa ukiuchimba au uliokuwa ukichimbwa. Kwa hivyo ni njozi nzuri hii, muombe Mwenyezi Mungu akufanikishie na akuletee kheri yako biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ama nukta ya tatu ya kuota shimo, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anachimba ardhi na mchanga wake ukawa ni mbichi, basi njozi hiyo inajulisha kuwa utafanyiwa vitimbi na wanadamu kwa sababu ya mali utakayoipata kutoka sehemu hiyo, na ukubwa wa vitimbi hivyo itategemeana na ubichi wa mchanga uliopo na itategemeana na mchanga wenyewe huo uliokuwa ukiuchimba ulikuwa na ubichi wa kiasi gani. Kama ulikuwa ni mbichi sana, ulikuwa ni tope sana, basi na vitimbi vitakuwa ni vikubwa sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu nawe akulinde, akuondoshee balaa hilo kwa uweza wake Subhanahu wa Ta'ala. Ama nukta ya nne ya njozi ya shimo, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anachimba shimo kisha anautoa mchanga, anautoa mchanga ule ndani ya shimo lile analochimba, basi kama ulikuwa wewe mwotaji wa njozi hiyo ulikuwa ni mgonjwa, basi au nyumbani kwako kulikuwa na mgonjwa, basi jua kwamba mgonjwa huyo basi hilo shimo basi hilo ni shimo analolichimba ndilo kaburi lake. Yani ukiota ya kwamba unachimba shimo kisha unatoa mchanga ndani ya shimo lile, basi kama ulikuwa wewe mwotaji wa njozi hiyo ulikuwa ni mgonjwa au nyumbani kwako kulikuwa na mgonjwa, basi njozi inakujulisha ya kwamba hilo shimo unalochimba ndilo kaburi lako. Lakini pia kwa maana nyingine pia kwa njozi hiyo, kama mwotaji alikuwa ana safari, basi njozi hiyo inamjulisha safari yako itakuwa na kipato kikubwa kwa uweza wake Subhanahu wa Ta'ala. Ama sehemu ya nne ya kuota njozi hii ya shimo, tunasema ya kwamba sehemu ya tano ya kuota njozi ya shimo, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anachimba shimo bila kutoa mchanga, au akaota kuwa anachimba kisima kwa lengo la kupata maji kwa matumizi yake binafsi, basi njozi hiyo inamjulisha hayo ndiyo maisha yako binafsi. Ama nukta ya sita ya kuota njozi ya shimo biidhnillahi tabaraka wa taala, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anachimba shimo bila kuutoa mchanga, au ukaota kuwa unachimba kisima kwa matumizi ya jamii nyingi zitumie kisima hicho, basi njozi yako inakujulisha ya kwamba una vifungo katika maisha yako au maisha yako yamekwisha fungika kabisa. Inshallah, muombe Mwenyezi Mungu akufanyie kheri na akuondoshee vifungo hivyo kama ni vya kichawi au vya kijini kwa uwezo wake tabaraka wa taala inshallah. Ama nukta ya saba ya kuota shimo, Nukta ya saba ya kuota shimo, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anachimba shimo ili mtu adumbukie ndani ya shimo hilo, basi njozi inakujulisha kwamba utafanyiwa vitimbi we mwenyewe ambaye uliota njozi hiyo. Allah kunusuru sana na balaa hilo. Lakini pia njozi ya, tunasema nukta ya nane ya njozi ya shimo, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anachimba shimo ili mtu adondokee katika shimo hilo, kisha akajiona yeye mwenyewe huyu mchimbaji shimo ndio akajiona kadumbukia katika hilo shimo, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa ubaya unaofanya kwa wenzio utakurudia wewe mwenyewe. Inshallah Mwenyezi Mungu akulinde na roho hiyo ambayo ni ya kikatili. Jirekebishe, badilika maisha yako inshallah. Ama nukta ya nane ya kuota njozi ya shimo, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kachimba shimo kisha akakaa pembeni akawa anakula chakula, basi njozi inamjulisha kuwa utapata mali nyingi kulingana na wingi wa chakula ulichokuwa ukikila pale ulipokuwa ukichimba shimo umekaa pembeni. Lakini pia njozi ya tunasema nukta ya tisa ya njozi ya kuota shimo biidhnillahi tabaraka wa taala wa yarhamukallah, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa katoka ndani ya shimo, basi njozi hiyo inamjulisha, yani uliota ukiwa ndani ya shimo, umejikuta tu upo ndani ya shimo, lakini wakati upo katika shimo unatoka sasa katika shimo lenyewe. Maana yake tunasema kama muotaji alikuwa mgonjwa au ni mfungwa, basi utapata utapona maradhi yako na utaweza kuachiwa huru katika gereza hilo. Ama nukta ya 10 ya kuota njozi ya shimo, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kadondokea shimoni na ndani ya shimo hilo hakuna matundu ya kupitisha hewa, basi njozi hiyo inajulisha kuwa utafanyiwa vitimbi katika maisha yako na katika shughuli zako kwa kiwango cha ukubwa wa shimo hilo na kwa kiwango cha upana wa shimo hilo na kwa kiwango cha kina cha shimo hilo. Mwenyezi Mungu akunusuru bala hilo lisiweze kukufika. Ama nukta ya 11 ya kuota njozi ya shimo, ndoto ya kuota shimo usingizini. Nukta ya 11 tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kadondokea kwenye shimo refu kabisa, kisha akawa anapiga mayowe ya kutaka msaada, na bahati mbaya hakuna aliyesikia wala hakuna wa kumpa msaada, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba unajulishwa kuwa na maisha yaliyokuwa mazuri na amani kutokana na kitu unachokihofu, na unabashiriwa uokozi kutoka katika shida na mitihani. Mwenyezi Mungu ajalie njozi yako iwe na kheri na fanaka tele na yakamilishe kama jinsi alivyokuelezea na bishara hiyo. Ama nukta ya 12 ya kuota njozi ya shimo, na hapa katika nukta hii ndipo nitakapoenda kuishia kwa siku ya leo. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kadondokea shimoni au kadondokea katika shimo refu kabisa kwa lengo la kutaka kujificha adui yake anayemkimbiza au anayemuogopa. Kisha alipokuwa huko chini shimoni akapata chakula cha kukila kizuri, na akapata maji ya kunywa mazuri, na akapata mavazi ya kuvaa mazuri. Basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Maana yake Mwenyezi Mungu atakuruzuku katika maisha yako riziki nyingi sana, tena kwa mtindo ambao usiotarajia kuipitia riziki hiyo. Allah akujalie kula kheri, Mwenyezi Mungu akuongoze katika njia iliyonyooka katika dunia yako mpaka akhera yako. Ama ndugu zanguni, biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa siku ya leo naishia hapa katika njozi yetu hii ya shimo. Ama usia wangu mazingatio ni kwamba unapoota njozi ambayo ina bishara au inaelezea mazito, matatizo kwako wewe, kinachotakiwa uweze kumwomba Mwenyezi Mungu kufanya dua maalum, dua maalum kwa siku maalum na muda maalum, dua ambayo inaorandana na tukio la njozi lenyewe. Yani njozi yenyewe umeiota ukiotea nini? Mamba, nyoka, simba, mchawi, jini au kitu gani? Na aya zake pia zipo aya ambazo zinazofanya kazi hiyo kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala, na kukuinua mikono kumwomba Mwenyezi Mungu akuondoshee balaa hilo. Lakini pia unapopatwa na neema, njozi ina bishara ya neema kubwa, basi pia muombe Mwenyezi Mungu akukamilishie njozi yako, kwa sababu inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, kwa sababu shaitani kwa mwanadamu ni adui wa waziwazi.
Shetani hataki kuona mafanikio yako, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ash-shaytanu ya'idukumul faqra, kwamba shetani anakuahidini urofa. Ndiyo mpango wa shetani. Urofa ni mpango wa sheitani, lakini utajiri, maisha mazuri, neema ni mpango wake Allah tabaraka wa taala, kwamba Mwenyezi Mungu yaidukumul maghfira, anakuahidini maghfira, rehma na mambo mengi kabisa katika kitabu chake cha Qur'an, ndivyo alivyoeleza. Kumbe katika maghfira, msamaha wa dhambi, ndipo panapopatikana utajiri, kama jinsi alivyosema istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara. Ndugu yangu, zingatia hilo, ni angalizo kubwa sana. Kumbuka njozi yako ndiyo mafanikio yako. Njozi yako ndiyo utajiri wako. Njozi yako ndiyo ondosheo la maradhi yako. Njozi yako ndiyo ondosheo la mitihani yako. Inshallah waweza kunitafuta kwa namba ya 0685 49 63 36. Au waweza kunitafuta kwa kunipigia kwa namba ya 0713 43 98 91, au kwa wale wenye kutumia WhatsApp waweza kunitafuta kwa namba ya 0758 67 85 52 au kwa namba ya 0765 89 30 20. Nipende kukuaga kwa siku ya leo. Ni mimi ndugu yako Shekh Khamisi Suleimani, niseme wassalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh, wal afwa minkum.